Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameonekana kukifanya Baba Levo. Nadhani unafahamu kabisa kwamba Baba Levo bwana ni chawa wa Diamond Platnumz, na hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikifahamika kwa muda mrefu sana. Ni swala ambalo linafahamika kwa muda mrefu sana kwamba Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz, which means kwamba Baba Levo kazi yake kubwa ni kumsifia na kutetea maovu, hususan mara nyingi huwaga anatumika kwa ajili ya kutetea maovu ambayo anayafanya Diamond Platnumz katika career yake ya mziki. So hiyo ndo sifa kubwa ambayo Baba Levo amekuwa akisifiwa kuifanya. Na hata kwa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni bwana kuhusiana na Diamond Platnumz, Baba Levo bwana amechukua nafasi yake kwa ajili ya kufanya kile ambacho ni wajibu kwake kwa namna moja au nyingine. Kuna nyimbo ambayo ametoa Diamond Platnumz ambayo ameshirikiana na msanii kutoka Nigeria anayefahamika kwa jina la Chike, ngoma inakwenda kwa jina la My Baby. Hii ngoma ilishatokaga audio vision kitambo, lakini sasa hivi ni kwamba Baba Levo, ni kwamba Diamond amekuja kuachia ngoma hii tena kwa mara nyingine kwa upande wa video vision. Yani ametoa video vision, alitoaga audio then sasa hivi bwana amerudi tena kwa ajili ya kutoa video, na hii ni baada ya yeye kutoa ahadi kwamba anarudi katika game ya Bongo Flava na anataka afanye makubwa ambayo wasanii wengine wameshindwa kuyafanya kwa kipindi chote cha miezi takriban 7, takriban miezi 8 ambayo yeye alikuwa yuko kimya. So Diamond bwana ndo hivyo amerudi na ameachia video hii ya My Baby ambayo ngoma of course audio ilishatoka kitambo, lakini video ndo ametoa sasa hivi. Lakini pia vile vile ameachia audio vision ya ngoma yake nyingine ambayo ni mpya kabisa, ameshirikiana na msanii kutoka South Africa hivi karibuni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya kutoa hii video bwana, ni kwamba ilibuma, kusema ule ukweli. Hii video ilibuma kwa sababu ndani ya lisaa lizima ilikuwa ndani ya masaa mawili ilikuwa na views 6,800. Kitu ambacho sio kawaida kabisa. Diamond ndani ya masaa mawili huwaga na views ya almost 180,000 au 200,000, lakini kwa hii mambo yalikuwa ni tofauti, ambapo watu walishaanza kunotice na waka point out moja kwa moja haraka sana kwamba ngoma hii ya Diamond Platnumz bwana imebuma. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya watu kumsema sana Diamond kwamba ngoma yake imebuma bwana, ni kwamba tukaja tukaona posti za Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamtetea Diamond Platnumz. Na alipoanzia kumtetea ni kwamba kwanza kabisa alionyesha ile ngoma iliyofika trending namba 2. Ilipofika trending namba 2, Baba Levo akaposti akaficha views, lakini akaonyesha tu kwamba ngoma sasa hivi iko on trending, ambapo akaandika kwamba tumeahidi tunaelekeza namba 2 on trending, vita vya Mungu dhidi ya wanafiki. Aliandika hivyo Baba Levo, ambapo watu wengi sana wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekizungumza. Hapa kuna mtu akasema kwamba mbona umeficha views? Umeona, kwa sababu views walikuwa ni wachache. Of course ngoma ili trend, lakini views walikuwa ni wachache, na Baba Levo wakati anaposti bwana akaficha ule upande wa views. Umeona bwana. Alafu kuna mtu akasema bwana, tatizo mmekosea masharti ya mganga, ameandika hivyo. Kwa mtu akasema bwana, hizo ngoma mbili tofauti, wewe una unafiki, acheni maana mwisho wenu hamuujui. Kwa mtu akasema bwana, alafu mbona mmeficha views hamjaonyesha, kwa sababu hii ngoma imebuma, views ni wachache. Umeona bwana, kuna mtu hapa anakuja amecomment tu ameandika kwamba Chino wana mani ndio kiboko yenu. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na hiyo issue ya wimbo huo wa Diamond. Lakini baadaye nadhani promotion ili take place. Baada ya kuona fedhea ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni, nadhani Diamond Platnumz bwana ikabidi aanze kuhangaikia promotion low key. Umeona bwana, taratibu kabisa Diamond akaanza kufanya promotion na nini, mwisho wa siku ni kwamba ngoma ikawa ina views ndani ya masaa 23, ndani ya masaa 24 ikawa ina views 759,000, ambapo Baba Levo tena ikabidi apige screenshot na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika pale chini kwamba tupo trending namba 1. Ahadi imetekelezwa. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho Baba Levo alikuja akaandika hivyo, ambapo kuna watu hapo wakaja wakasema kwamba mbona walau hujaficha views tena sasa hivi, hongereni. Kwa sababu muda saa wa kutunza heshima yake umefika.
Muda wa kutunza heshima yake umefika. Nguvu kwenye kuinua vipaji, sio lazima aimbe, afanye kama wakina Jay-Z tu, masaa 24 hajapata views milioni, hiyo sio kawaida. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana views 3000 Mwambino kaikwisha habari yake. Kwa mtu anasema kwamba hizi views wameshanunua baada ya kuona anapata aibu, mmeamua mnunue views ili kumstiri. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hata bosi wako pia hata channel ya bosi wako huja subscribe. Mtu ameuliza hivyo, huyu anaitwa Ahmed Ali, ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa comment hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana msanii mkubwa anashangaa namba yake, anashangaa namba yake hii ni aibu. Yaani umeona watu wanasema kwamba kama Diamond ni msanii mkubwa inakuwaje anashangilia tena kuwa trending namba 1 wakati ni vitu vya kawaida, vitu ambavyo anafanya ni aibu. Kwa mtu anasema bwana kweli chawa, hata kama kitu hakieleweki lazima usifie tu. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli bosi wenu kaisha, Kusema ukweli bosi wenu ameisha, ameandika hivyo. Kwa mtu bwana anasema bwana acha fujo Baba Levo, kukaa hapo huyo jamaa ni kawaida yake kaka, acha kelele. Watu kama ni msanii mkubwa inakuwaje mnashangilia kuingia trending namba 1 wakati ilitakiwa iwe ni kitu cha kawaida tu kwake. Umeona bwana. So So hizo ndo comment za wadau hapa ambazo zimejitokeza kuhusiana na hilo, lakini baadaye ni kwamba muda mfupi tu baadaye ngoma hiyo ya My Baby ikafikisha views milioni 1 ndani ya siku moja, na ikawa bado iko on trending namba 1. Sasa hiki ndo kitu ambacho Diamond mwenyewe aliahidi kwamba hiki ndo kitu ambacho yeye mwenyewe Diamond Platnumz bwana aliahidi kwamba yeye atakuwepo hapo on trending kwa muda, yani atakuwa kila akitoa ngoma, yani hiyo ikishuka tu on trending anatoa ngoma nyingine ambayo itakuja tena itakaa hapo on trending. Alafu hiyo tena ikishuka atakuwa anatoa nyingine, ataendelea na hiyo system kwa muda wa miezi yote iliyobaki mpaka Januari mwaka 2023. So hivyo ndivyo mambo ambayo Diamond mwenyewe ameahidi kuhusiana na hilo. Lakini pia vile vile sio hivyo tu, ni kwamba sio tu kwamba ni Baba Levo peke yake ndo amefanya hayo, lakini pia hata Diamond mwenyewe pia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia ameposti baada ya hiyo ngoma kufika trending namba 1, na yeye mwenyewe naye pia ameposti kushukuru na vitu vingine kama hivyo, which means kwamba inaonyesha hata yeye pia amekuwa excited baada ya kuona kwamba track yake hiyo imefika trending namba 1. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section. Nahisi kwamba hii ndio ngoma ya kwanza, video ya kwanza kabisa Diamond kuiachia na imefika trending namba 1. Je, atatimiza ile ahadi ambayo alisema kwamba atakuwa on trending forever mpaka mwakani mwezi Januari, au kuna sehemu kidogo atambwanda? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe baada ya kwa ajili ya kupata update zaidi.